Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kundi B wa CHAN ambao kwa sasa unaendelea katika dimba la Benjamin MKAPA ni mtanange ambao umelikutanisha taifa la Tanzania wakiwa wageni dhidi ya taifa la Equatorial Guinea kwa mujibu wa ratiba ambayo imeweza kupangwa. Sasa fahamu, katika mchezo huu tayari Tanzania wameshaweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya CHAN ambayo inafanyika Afrika Mashariki, yani Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa siku ya leo wanakamilisha ratiba, lakini tayari Afrika ya Kati, Jamhuri ya Afrika ya Kati wao wameweza kuondolewa katika michuano hii mikubwa ya CHAN. Sasa kwa upande wa kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeweza kuanza leo, golini ameanza Yakubu Suleiman, eneo la fullback namba 2 Lusajo Mwaikenda, fullback namba 3 Pascal Msindo, katika eneo la center back namba 4 yuko Ibrahimu Hamadi Bacca, center back namba 5 Dickson Job the Shark big brain defender. Eneo la kiungo namba 6 ameanza Yusufu Kagoma, katika eneo la winga namba 7 ameanza Shekan Khamis, katika eneo la kiungo namba 8 ameanza Ahmed Pipino, mshambuliaji namba 9 ni Ibrahim Hamadi. Katika eneo la kiungo namba 10 ameanza Faisal Salum, winga namba 11 ameanza Abdul Suleiman Sopu. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba tunashuhudia timu ya taifa ya Tanzania kuna Aishi Manula, Huseni Masalanga, Idi Selemani Nado, Nasoro Saadun, Jimmy, lakini kuna Mohamed Hussein Tshabalala, Wilson Nangu, Shomari Kapombe, Elias Lamek, Vedatus Masinde, Mishamo Michael, bila kusahau kuna Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa Tanzania ambacho kinakabiliana na timu ya taifa ya Jamhuri ya Kati katika mchezo wa CHAN, ambapo ikumbukwe tayari Tanzania wamesha qualify kwenda robo finali. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki kwa mchezo ambao kwa sasa unaendelea. Je, unaiona timu ya taifa ya Tanzania ikiibuka na ushindi wa mabao mangapi siku ya leo?